Yashime ikhwani, tuisome Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mfululizo wa majalisi ya tafsiri ya Qur'an al-Karim ambayo inakuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mashekhe mbalimbali, leo tukiwa ni mwendelezo wa suratu Taha kwenye aya 37, ambayo ukiangalia aya ambayo tumezisoma jana na za leo zina mafungamano makubwa. Mafungamano ya aya za jana ni kwamba Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam baada ya kupewa utume alimuomba Mwenyezi Mungu mambo saba makubwa. Ndani ya mambo saba haya aliyomuomba Mwenyezi Mungu, Allah akamjibu na kumwambia laqad utita su'laka ya Musa, ewe Musa, tumekupa yote uliyoyaomba. Kisha Allah akamkumbusha Nabiullahi Musa ya 37, wa hiya qawlu ta'ala walaqad mananna alayka marratan ukhra, hakika tulikupa ewe Nabiullahi Musa marratan ukhra, kabla haya uliyoyaomba kuna baadhi ya vitu tulikupa. Kisha Allah jalla jalalu akaanza kumtajia Nabiullahi Musa baadhi ya vitu, na tukasema hizi aya mwanadamu wakati mwingine ni fursa kwake kurejea nafsi yake. Kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo Allah akakupa wala hujamuomba, ulikuta tu kwamba Allah jalla jalalu kwa fadhila zake amekupa. Qala Allah ta'ala, idh awhayna ila ummika ma yuha, kumbuka Allah alipomfunulia mamako ma yuha, yale ambayo aliyomfunulia, kisha Allah akayataja. Na hapa ndio inaonekana nafasi kubwa ya mama. Nabiullahi Musa baba yake hatuioni nafasi yake wala hatumsomi kabisa, nadhani hata wengine pia hawamjui jina. Kwenye Qur'ani nafasi ya baba hatuioni kabisa, tutaona nafasi ya mama. Na kisa cha Nabiullahi Musa kina mafungamano sana na kisa cha Nabiullahi Yusuf. Upande wa Nabiullahi Yusuf tunamuona baba yake mzee Yaqub, mama hatumuoni. Kisa cha Nabiullahi Musa tunaona Asia aliyempokea Musa kama vile kumlea ni mtoto wake, ndiye ilikuwa ni sababu ya kumnusuru na vitimbi vya Firauni. Zulaikha aliyempokea Nabiullahi Yusuf kimalezi ndiye alikuwa ni sababu ya kumtia jela. Ndugu wa Nabiullahi Musa ndiye alikuwa ni sababu ya kumpa nguvu kama Haruna na dada yake. Ndugu wa Nabiullahi Yusuf ndiye alitaka kumuua. Ni visa ambavyo ukiona kama vina upacha fulani hivi katika mtiririko wa maelezo. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam aambiwa na Allah, idh auhaina ila ummika ma yuha, kumbuka alipomfunulia Mwenyezi Mungu mama yako kumfunulia. Manake wahai Hauendi isipokuwa kwa mitume, lakini hii inakuwa ni ilham, na ilham inawezekana akaja malaika katika umbile la binadamu akamwambia mama wa Musa fanya kadha kadha kadha, au ikawa ni ilhamu ya ndoto akaoteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wakati mwingine mtu anaota ndoto kwamba hii yatoka kwa Mungu, hii ndoto hii sio ya kawaida. Kuna baadhi ya ndoto zinakuja hazina mchana wala hazina usiku, ikija kwamba hii ndoto najua kwamba haya ni mambo ambayo naamrishwa niyafanye, au ni maonyo Mwenyezi Mungu ananionya. Na ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu ambao umefinika siri nyingi sana kwa wale ambao wameweza, bali kuna baadhi ya ndoto waota alafu unashtuka unaenda chooni, alafu unaamka, ukishaamka unakuja kulala tena, inaendelea. Au wakati mwingine pia wahisi uko ndani ya ndoto, ushaota ushaamka, lakini bado umelala, wamuelezea mtu. Ulimwengu wa ajabu sana, ndani yake kuna mafunzo mengi ambayo Mwenyezi Mungu anawapa waja wake. Kisha Allah akataja yale mambo ambayo alimfunulia mama wa Musa, aniqdhifihi fi tabut, mtupe ndani ya sanduku. Allah anaelezea kisa hichi kwa marefu zaidi katika Sura Al-Qasas. Nabiullahi Musa alipozaliwa na wale askari ambao wanaangalia watoto wanaozaliwa na Bani Israili wauawe, mama wa Musa alikuwa na hofu sana. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema kumwambia mama wa Musa, an ardhi'i, mnyonyeshe usiogope. An ardhi'i, mnyonyeshe wala usiogope. Fa idha khifta alayhi, kama utaogopa, faalqihi fil yam, nenda ukamtupe katika mto wa Naili. Hapa Allah amesema amtie ndani ya sanduku. Sura Al-Qasas nenda kamtupe mtoto mwenyewe sasa kwenye maji. Faalqihi fil yam fa idha khifta alayhi faalqihi fil yam, ukiogopa askari wa Firauni usije ukamuona, nenda ukamtupe. Bimaana Allah ndani ya hii aya anaonesha nguvu zake na kudra yake. Hata ukimtupa bila sanduku hatozama. Kwa jamani, hatujasoma visa mbalimbali, kuna watu wametembea juu ya maji, vingine vya uongo, vingine vya kweli. Kwa hiyo anikdhifihi fi tabut, kisha Allah, angalia uslubi wa Qur'ani, hakusema muweke kwenye sanduku, mtupe. Anikdhifihi fi tabut, mtupe, kama sio wako, kama vile huna huruma naye. Maadamu kuna inayatullah, maadamu kuna mapatilizo ya Allah, maadamu huyu mtoto anachungwa chungwa na Allah, atakuwa katika hifadhi yangu. Aniqdhifihi fi tabut. Tena katika aya ambayo imekuja ina uzito, hii aya nzito sana. Alafu faqdhifihi fil yam, mtupe kwenye sanduku, alafu uchukue kwenye maji yanayokwenda kwa kasi mengi umtupe, wala usimtupe kando kando, la. Faqdhifihi fil yam, al yam manake maji mengi, nenda ukamtupe kwenye maji mengi yanayokwenda kwa kasi. Falyulqi al-yamu bisahil, kisha yale maji yanayokwenda kwa kasi yatamtupa nchi kavu. Yote ni kutupatupa tu, mama atupa, sanduku la tupa, ha? Bahari ya tupa. Kisha akishatupwa nchi kavu, Allah anasema yaakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah, sio kama yuko ndani ya amani, atachukuliwa na adui yangu mimi na ni adui wa Musa. Nani? Firaun. Na ndivyo ilivyokuwa. Mama wa Musa akamchukua akamtia mwanawe kwenye sanduku, kisha akaenda akamtia katika mto wa Nile Misri, maji akamchukua mpaka akapelekwa Kwenye kasri, kwenye nchi kavu, nchi kavu likaonekana sanduku likabebwa, akapelekewa mzee. Mzee kupelekwa kufunguliwa hivi, asema huyu ni mtoto wa Bani Israili, lazima nimuue. Sauti ya mwanamke ndiyo ambayo imezuia ya kiubinadamu, imezuia mauaji ya Musa. Allah mwenyewe kashapanga, lakini aliweka sababu sauti. Wakati mwingine sauti yako inaweza kuzuia maafa mengi. Ule ushujaa ukasimama usema la, maadamu nipo ili alifanyiki. Asemaje? La taktulu, usimuue huyu. Umeua wengi, nimekuacha, lakini huyu usimuue. Ndio wenyewe anasema kuna baadhi ya watu walikuwa na vipaji vya kuona mbali, mmoja wapo ni huyu mwanamke Asia. Watoto wangapi kawaona wanauawa, kanyamaza kimya. Lakini kuja kufunguliwa Nabii Musa bado kazaliwa, hata wiki hajamaliza, asema huyu simuue, huyu simuue, huyu atakuja kutufaa. Qurratu ainun li walak, ni furaha ya macho yangu na ya kwako wewe. Akasema furaha la macho yako wewe, tumia ni uso. Alimkataa mapema. Anasema katika baadhi ya watu ambao walikuwa na uoni wa mbali, mtoto mdogo akamtazama akasema huyu atakuja kutufaa. Kama alivyosema yule aliyemnunua Yusuf, sema akrimi mathwa, mpe makazi mazuri huyu, asa yanfana, atakuja kutufaa huyu, au natakhidhu walada, au atakuja mfanya ni mtoto wetu huyu. Kuna baadhi ya watu Allah kawapa uoni wa mbali wa kuona firasa. Mmoja wapo katika baadhi ya viumbe ambao alikuwa anaona mbali sana kama Imam Shafi rahmatullah alayhi, alikuwa aweza kumuona mtu akaweza kumkisia. Mwingine katika baadhi ya matabi wakubwa anaitwa Iyas bin Muawiya, ilikuwa aweza akakuona akakisia majina matatu, basi moja itakuwa ni la kwako. Yaani kama shekhe wangu hapa ananitazama huyu, naweza aweza akamtazama akataja majina matatu, moja ni la kwake. Alikuwa na uwezo mkubwa sio kawaida, na ukisoma historia zake alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Iyas bin Muawiya alikuwa na firasa. Sasa hapa Asia Allah sema yakhudhu aduwwun li wa aduwwun lah, tachukuliwa na maadui yangu mimi ambaye ni Firaun, wa aduwwun lahu, na ni adui yake nani? Musa. Kisha Allah akasema silaha aliyoingia nayo Nabiullahi Musa kwa Firaun, qala Allah ta'ala wa alqaitu alayka mahabbatan minni, bimaana niliingiza kwa Nabiullahi Musa mapenzi kutoka kwangu. Hakuna kiumbe yoyote anayemwona Nabiullahi Musa isipokuwa atampenda. Ilikuwa ndio silaha kubwa ya mvuto, au katika lugha ya Kiganga tunasema ndere. Wazee wangu sameheni, napenda darasa wakati mwingine basi watu wamekasirika na Ramadhani, angalau watu wacheke kidogo. Au sema Yesu. Eh? Kwa wale Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na mvuto, alqaitu wa alqaitu alayka mahabbatan minni, nikaingiza mapenzi, mvuto. Waje kuna watu wengine wameomba hivyo, wengine wanasema sijui nyota, wengine sio wasema ndere, wengine lakini mvuto. Wenyewe watu wa taaluma za wanamuita mtu almaghnatisia, mtu ambaye ana nguvu za sumaku, wanamuita Narjis. Narjis ni mtu ambaye hata ukiwaangalia watu wengine wale wa matangazo ya biashara na nini, ni mtu magnatis, akisimama akitangaza kitu utapenda. Magnatis ana mvuto, usione kama wanakuja tu hivi hivi, la. Na katika baadhi ya vitu ambavyo Allah akikutunuku akikupa mvuto, mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Naam, kama hapa kuna mmoja mimi amenivutia, atakuwa na mvuto. Yaani nikiangalia katika watu waliokaa chini hapo sasa, kuna mmoja kama vile ana magnatis. Nimtaje?
Sheikh nimtaje? Jaid. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Allah akamzungumza Nabiullahi Musa kwamba nikaingiza mapenzi kutoka kwangu, walitusna ala aini waliturabba, na nimefanya hivi ili ulelewe katika uangalifu wangu. Walitusna ala aini, yani utalelewa na mimi nakutazama. Inayatullah ipo juu ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Naomba Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala na sisi atupe inaya hiyo. Hapa hii aya ya 39 kana kwamba Allah ataka kusema dunia nzima haimtaki Nabiullahi Musa, lakini maadamu Allah kapanga awe mtume wake, hakuna nguvu itakayozuia. Kuna swali najiuliza, nani katoa jina la Musa? Mama mtu hawezi kusema huyu aitwe Musa, kaokotwa jina itakuwa limetoka kwenye kasri ya Firaun. Nani katoa jina hili? Na jina lazima liwe na munasaba, yani liwe na sababu. Yani wanasema alipookotwa Nabiullahi Musa walikuwa wanamuita mtoto aliaye. Mtoto ali, sababu kwa alia siku zote, wakati hajapata mtu wa kumnyonyesha. Mtoto aliaye, mtoto aliaye. Asi akaona jina sio zuri, atafutiwe jina. Kwa hiyo wakatafuta munasaba mpaka wakapata. Sema sababu tumemuokota sehemu ambayo lile sanduku limekwama kwenye maji na limezuiwa na miti miti, basi tumuite Musha kwa shini. Mu maana yake ni ishara ya maji. Mu maana moya. Sha shajara, kiumbe aliokotwa baina ya maji palipokuwa na miti, wakamuita Musha. Kwa maana majina ya Musa haya asili yake ni Musha kwa shini, isipokuwa tu herufi ya shini ni ngumu sana kuitamka, kwa hiyo ikabadilishwa katika sini ikawa ni Musa, lakini asili yake ni Musha. Na shekhi wangu, hata kuna mmoja katika baadhi ya wanachuoni kuonesha herufi ya shini ilivyokuwa ngumu, alikuwa kuna maeneo fulani kuna meno kama kadhaa yametoka, akitaka kuitaja shini kwa haipati mpaka atie kidole, wami atie kidole haraka. Kwa hiyo ikaonekana afadhali ibadilishwe haraka, herufi ya shini ni ngumu. Jamani, mimi sizungumza wasomi wa Qur'an, maqurra, yani kwa kama anasoma idha zulzilat mpaka akifika waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah man ya'mal mithqala dharratin, mwenye ashajua shati ya kidole siku nyingi. Ala kulli hali, Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam, inaonekana jina lilitoka kwenye kasri ya Firaun, na wanasema munasaba wake ni kule kuokotwa baina ya eneo ambalo kuna maji na miti, akaitwa Musha, bimaana mu bimaana ya maji, sha bimaana shajara. Lakini Musa ikabadilishwa kwa sababu ya herufi ya shini ilivyokuwa ngumu. Aya inayofuata, idh tamshi ukhtuk, idh tamshi ukhtuka, kumbuka alipokwenda dada yako. Katika baadhi ya aya Surat Al-Qasas, mama alipomtupa mwanawe alimwambia binti yake wa kike, akamwambia hivi, mwanangu, pita pita kando kando uangalie sanduku litaangukia wapi. Na kashaambiwa na Allah litakwenda, ataokotwa na Firaun. Na ndio maana jana kwa tumzungumzia nafasi ya kaka kwa sababu ya Harun alivyomsaidia ndugu yake Musa. Harun alikuwa fasaha. Hapa tunaona nafasi ya dada. Kama huna dada, Wewe pia ni maskini sana, au unaye hafu hamsemi, au hamna urafiki. Ukiwa na dada una vitu vingi sana, una utajiri mkubwa sana. Dada ni kiumbe wa kipekee sana katika maisha. Hanian, furaha iliyoje kwa yule mtu ambaye ana dada yake alafu wana upendo na urafiki. Dada hivi, unajua hata ukitaka kuchagua mke, kama ukimpa nafasi hiyo dada yako, dada hawajua wenzake kwa sababu yeye ni mwanamke. Wewe unaweza kufika kwenda ukazoazoa tu, lakini dada umpe dada yangu mimi na mtu nataka nimuoe, hebu muangalie. Akikupiga tiki basi ujue labda uwe hujapata dada. Lakini kama una dada hasa, yani akija kutilia tiki, kaka fulani ni mke, ajua wenzake. Na sizungumzie hayo tu, lakini dada ni nguzo kubwa sana. Bali wallahi katika baadhi ya vitu tunamuona dada wa Musa hapa anavyohangaika kwenda kumnusuru mdogo wake. Qala Allahu Ta'ala, idh tamshi ukhtuka, kumbuka alipokuwa anatembea anakwenda dada yako, na wanasema wanaochuoni alikuwa anaitwa Maryam, na Maryam maana yake ni mjakazi, kama vile mtumwa wa Allah Maryam. Fataqul hal adullukum ala man yakfuluhu, alipofika mtoto analia, mtoto aliaye mpaka anafanya kushangaa, kawezaje kuingia mpaka kwenye kasri ya Firaun? Wajua, yani ile ndugu yangu dada na mdogo wake anakuwa na huruma sio za kawaida hakika, wallahi. Ila tu mimi simzungumzii kila dada jamani, nazungumzia dada ambaye amelelewa, kuna huruma ya kimaumbile mpaka anajiuliza kawezaje mpaka kaingia kwenye kasri ya Firaun. Aya zimekuja kwa ufupi, asema fataqul hal adullukum ala man yakfuluhu, siwaambii jamani yule ambaye atakemlea huyu. Mimi kuna mwanamke nikimleta atamnyonyesha, atanyonya huyu. Wakati Nabiullah Musa kakataa manyonyo yao wote. Kwa nini? Allah ameyaharamisha. Nani akamtaja mama yake? Kweli akamleta mama yake kumnyonyesha Nabiullah Musa akanyonya. Jamani, hizi aya ni kisa. Tunataka tushike maneno ya Qur'ani alafu tuelezee story vile ilivyoenda. Hata wakati mwingine baina story kuna magepu yamenyamaza na Qur'an. Kuna magepu ya kisa yamenyamazwa na Qur'an. Mama wa Musa kawa anakuja kunyonyesha, anarudi, ananyonyesha, anarudi. Mwisho akamwambia mimi napata shida, naomba huyu mtoto mimi iwe nakaa naye kwangu. Allah sema farajanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mamako. Haya yote Nabii Musa anaambia wewe umeomba, tumekufanyia vitu ambavyo hujaomba. Farajanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mama yako. Kaita qarra ainuha, ili macho yake yafurahi, wala tahzan, wala asihuzunike. Farajanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mamako. Kaita qarra ainuha, ili macho yake yapate kufurahi, wala tahzan, wala asihuzunike. Mama wa Musa siku alipomtupa mwanawe, Allah anasema wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, bimaana akapambaukiwa mama wa Musa moyo wake kama upo wazi, farigha, isipokuwa amfikiria mwanawe. Na hii sijui kama ina munasaba. Mwanamke anapofiwa Au anapata tukio gumu, unakuta wakati mwingine anajifunga nguo hapa hapa kama kuusaidia moyo kwa ile faragha iliyopo, ajifunga nguo. Na wana mara nyingi tupata misiba mikubwa nena amba mfungeni nguo, anafungwa. Na Allah jalla jalalu alipoona moyo wa mama wa Musa, asbaha fuadi Musa farigha, qala Allah ta'ala laula an rabatna ala qalbiha, lau kama sikuufunga moyo wake. Lakini sio nguo mwenyewe, Allah aliufunga mwenyewe. Kaufungaje? Allah ndio anajua. Laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin, kama tusingeufunga moyo wake awe mu'min, angetamka kwamba wewe ni mwanangu, usimuue. Idhan waqatalta nafsan, vile vile Nabii Musa uliua, kaua nafsi. Nabii Musa alayhi salatu wasalam anaingia Misri, anaingia mjini, sababu unaona aya sema wadakhala almadinata ala hini ghaflati min ahliha, akaingia kwenye mji na watu kama vile wamejisahau, wasema ni kipindi cha watu wamepumzika, wakati wa mchana, jua kali, hamna watu. Na unaposema wadakhala, alikuwa wapi? La, anaishi Misri. Dakhala ile wenyewe wanasema wataalamu kwamba al-atrafu lil-ashraf, kando kando ya mji wanakaa watu wakubwa. Al-atrafu lil-ashraf. Hata kwetu Tanga kule, sio Raskazoni, sijui Tanga Bichi nini, huko kote ni kwa nguvu mali. Huwezi kumkuta mtu mkubwa akaa barabara za namba, sehemu za vurugu. Kwa wapi? Niko pale 12 pale stendi pale. Huyo ndio ana shida. Al-atraf lil-ashraf. Kwa hiyo Nabii Musa katoka huko kaingia ndani ya mji akuta watu wanapigana. Mmoja ni mpishi wa Firaun, mwingine ni kabila katika Bani Israili. Amlazimisha bebe mzigo wa kuni mkubwa. Na mpishi wa bosi ni bosi. Siwezi. Wakapigana mpaka mwisho. Nabii Musa kuna kuingilia kumkanya yule, akawa hataki, kampiga kofi, bahati mbaya akafa. Na hii nguvu za mitume, mitume wanakuwa na nguvu na kuwa na afya nzuri.
Yashime ikhwani, tuisome Qur'ani.